Kwa pamoja,
Basi mtulie, mtulie tu, mtulie tu. Nishawaona.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nakuja kutoa ushuhuda ambao umenikuta mwenyewe kwenye kituo cha Mikumi kwa wakaguzi wa magari hususan Barisiti. Kuna siku moja gari yangu imepakia scraper kuleta Dar es Salaam huko. Wakati imeleta Dar es Salaam, ikatakiwa sasa tutafute mzigo kwa ajili ya kurudisha kwetu Njombe. Baada ya kuwa imeshaleta huku, kupata mzigo huku ikawa kazi ngumu kweli kweli. Vijana wangu walikaa wiki moja hawapati mzigo. Nikaingilia kati mimi mwenyewe kuomba sasa kwa baadhi ya wafanyabiashara wenzangu ambao wako Njombe kwamba jamani, mwenzenu gari imekaa muda mrefu Dar es Salaam, nisaidieni mzigo ili iweze kurudi Njombe. Kilichotokea, bei zile ambazo tunapangiana, wakaniambia utachukua mzigo kwa shilingi 700,000, kitu ambacho hata mafuta haitoshi. Lakini kwa kuwa nilikuwa tayari nimeshaingia kwenye hasara, maana yake wale vijana wamekaa wiki Dar es Salaam, wanakaa gesti na wanakula gesti. Nikakubaliana na yule mfanyabiashara, pakieni huo mzigo wa mfanyabiashara kwa shilingi 700,000 kupeleka Njombe. Na kwa kuwa mimi na mashine ya EFD nikakata risiti nikalituma kwa hao vijana ili walitoe risiti, kwa maana ya kwamba ukaguzi unapofika waonyeshe ile risiti. Walipofika Mikumi, afisa wa TRA akazuia lile gari kwamba mmepakia mzigo kwa bei hii, mnaibia TRA. Kijana wangu akaamua kunipigia simu saa 8 usiku. Aliponipigia saa 8 usiku ananiambia ongea na afisa TRA huyu hapa. Yule afisa akaniambia, bwana, umekatia risiti bei ya chini. Nikamuuliza, wewe umeongea na mteja wangu? Akasema yeye, bwana, hii bei risiti bei ndogo. Kwa kuwa bei ni ndogo, basi gari hili litabaki hapa. Sasa nikajiuliza swali, nikamuuliza swali, ndugu yangu, ningefanyaje gari endelee kukaa Dar es Salaam niendelee kupata hasara? Sasa wakati huo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naugulia hasara na wao wanaendelea kunikandamiza kwa mfumo huo. Lakini kilichofuata walikuwa wanataka rushwa. Kwa kuwa kijana wangu alikuwa hana pesa hiyo ya kuwapa, wakalaza pale gari karibu siku mbili. Siku ya tatu ndio wakaliruhusu gari liondoke. Sasa mimi ni Mtanzania halisi kabisa na nimeeleza ukweli wangu huu. Je, huo ni ukusanyaji wa kodi au ni manyanyaso? Kwa hiyo tunajiona kwamba tunanyanyasika. Kwa kuwa sasa sio mimi peke yangu na wenzangu wananyanyasika kwa mfumo huo, wamenituma wafanyabiashara wa Njombe kwamba nije niliseme hilo kwamba kituo cha Mikumi na Migoli vinanyanyasa wafanyabiashara wanaosomba mizigo kwa njia ya magari. Hilo la kwanza, Mheshimiwa Waziri. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, mimi najua sheria dhidi ya sisi wafanyabiashara mnatunga nyingi kweli kweli. Sheria zingine zinatukandamiza sana. Kwa mfano, ukiangalia kwenye biashara ya vati, vati leo milioni 100 ni hela kidogo sana. Ukiweka asilimia za vati kwenye mtaji wa shilingi 100 bado unaiumiza biashara. Tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba vati ingeanzia shilingi 500, milioni 500 ingetoa uahueni, kwa sababu biashara hizi kodi zimeanza tangu wakati wa Mkapa wa vati. Kufika leo vitu vinabadilika bei na wafanyabiashara wanaongezeka. Kwa hiyo wateja tumekuwa tunanyang'anyana, yani tunang'ang'aniana leo kwa huyu, kesho kwa huyu. Kwa hiyo faida yake ni ndogo, ukiingiza vati inakuwa ni shida tu, mheshimiwa. Lakini la tatu ambalo la mwisho, ili linamhusu Mwigulu, lazima tuzungumze ukweli.
Mheshimiwa Mwigulu anapambana kukusanya kodi kweli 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 kweli, lakini kinachokuja kutuvunja moyo sisi wa Tanzania au hususan mimi nimevunjika moyo Mheshimiwa Mwigulu, tunaposikia na tunasikia na wewe naamini unasikia kwamba trilioni 2 na ushee zimepigwa. Sasa tunapata wapi moyo sisi walipa kodi na hela trilioni 2 na ushee zinapigwa? Jamani, hebu tuoneeni huruma sisi wa Tanzania. Trilioni 2 ni pesa nyingi kweli kweli, ndugu zangu. Kwa hiyo tunaposikia hizo kwamba zimepigwa, si nani huyu msoma mkaguzi wa hesabu CAG, trilioni 2 zimepigwa, zimeliwa, tunazolipa kodi sisi, inaumiza. Hebu fanya utaratibu wa kuwadhibiti hao ambao wanaiba hizo pesa. Ni vigumu kweli kwenye nchi kama wewe unafanya kazi ya kukusanya alafu huku zinatolewa. Utaendelea kutuumiza sisi na tutaumia na tunaumia. Chonde chonde Mwigulu, elekeza mahesabu yako au udhibiti wako kwa hao waliochota hizo trilioni 2. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba yangu yawe ndio hayo matatu, lakini najua yapo mengi watazungumza wenzangu. Asante sana kwa kunisikiliza na tunakuamini. Salamu kwa mama kwamba tunamwamini na tunakuamini Waziri Mkuu. Asante sana.
Kwa jina naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori wadogo na wakati. Mimi naomba nielekeze kero kwa Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara na TANROADS. Kwa Wizara ya Fedha naomba niende moja kwa moja kwa Waziri Mwigulu Nchemba. Huyu mheshimiwa amekuwa anaibua kodi zisizolipika, halafu anatumia kamati za pesa na tuita tuenda bungeni, tunakaa JJ conference pale, JKT conference ukumbi pale. Wakati huo tunakaa naye tunaongea hapa, tunampa mbadala wa kodi uwaje, yeye tayari kashapeleka bungeni na tunga sheria. Mnakuja mnajadiliana, anasema hiyo ishakuwa sheria tayari. Sasa unapelekeje sheria kwenda kutungiwa sheria jambo ambalo bado wadau hawajatoa maoni? Wewe unaona hapa, wewe ni tuseme wewe ni desk officer, wewe uko ofisini, huwashirikishi watu ambao wako barabarani ndio wanafanya hiyo kazi, wakupe maoni. Unataka labda bilioni 140 na kitu kwenye sekta ya usafirishaji, unafanya hivyo kwa kuwaongezea kodi kutoka shilingi 800,000 lori mpaka milioni 2,790,000. Hii 800,000 kuna watu walishindwa kulipa miaka hiyo na wakanyang'anywa magari yao. Leo watalipa milioni 2,790,000. Haya, toeni maoni. Tukamwambia kamati, jamani, mnataka bilioni 148, sisi tunawapa njia ya kupata bilioni 280. Hawataki, wameenda kutengeneza sheria, watu wanashindwa kulipa kodi. Sasa kwa kuwa waziri mkuu natulinda, tunasema hivi, hiki kiburi cha TRA kinasababishwa na bosi wao. Kama inafikia mahala waziri wa fedha anaweza kuwadharau wabunge wanaotuwakilisha sisi, atatusikiliza sisi? Hawezi, hawezi. Ndio maana kuna kodi lukuki, hatuna mahala pa kukimbilia. Uweze kwenda kukimbilia kwa Mwigulu Nchemba, anasema yeye ni dokta, yeye mwana uchumi, hawezi kuongea na ganga wa kienyeji, ataongea na sisi? Hawezi. Lakini sipendi nitaje kodi nyingi nyingi wenzangu wameshataja, lakini nakwenda kwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Mmemwona mama jana juzi kajibu nini bungeni? Anasema Kariakoo haijafungwa. Anasema kama mtu amefunga kwa hiari yake. Ni kweli? Yuko hapa, tumuulize nifungwa ikufungwa.
Sasa anastahili kuwa waziri wetu huyo? Niliona kwa macho yangu, mimi ofisi yangu iko hapa CCM, niliona kwa macho yangu mtu mbunge mmoja anaitwa Sanga anasema, jamani, huko Kariakoo kumefungwa. Waziri anasema kama kumefungwa kwa hiari yao, sisi hatumlazimishi mtu kufungua au kutofungua. Huyo ni mama yetu kweli? Huyo ni waziri wetu kweli? Okay. Ni lini mliwahi kuona waziri wa viwanda na biashara anasimama anatutetea sisi wafanyabiashara? Hakuna. Sasa tunakuwa na waziri wa nini? Hatuna waziri. Hatuna waziri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndio mkuu wa baraza la mawaziri. Kwa kweli tulivyoona matukio haya tumesikitika sana, hasa ya waziri wa viwanda na biashara kuona kwamba kinachotokea Kariakoo ni sifuri, bila kujali kwamba watu wanaumia, kodi zinaumiza. Kwetu sisi wasafirishaji 2,790,000 hailipiki. Tumetoa maoni mbadala wa kodi kwamba basi ongezeni hata shilingi 20 tu kwenye lita moja ya diesel, unapata zaidi ya bilioni 180 kwa mwaka. Tulipeleka kikokotoo pale, tukasema basi wekeni uchafuzi wa mazingira. Tuna barabara kutoka Tunduma, magari yanayoingia ya Malawi, Rwanda, Burundi, Kenya, huko Roro si wapi, Msumbiji, magari yanayoingia Tanzania ni mengi mno. Tuwachaji wale wenzetu wanaita carbon tax, tutapata pesa nyingi. Halafu huyu mwenye lori mfanye alipe 500,000 tu kwa gari na tela, alipe milioni 1. Tulipiga hesabu tutapata zaidi mara mbili ya ile pesa ambayo Mwigulu anataka kwenye sekta ya usafirishaji. Lakini kwa kuwa sisi sio madokta, hatujasomea uchumi, hataki kusikiliza. Tunakwenda kuongea nao, tunapoteza muda wetu, tunapoteza pesa za wanachama wetu. Yeye tunaongea naye hapa, yeye yuko bungeni anatunga sheria, sheria ishapita, hatuwezi kupindua sheria mpaka irudi tena bungeni. Hiyo sio, unatufanya watu hatuna akili. Udokta Mwenyezi Mungu anakupa.
Haya, hello, hello.
Ya tatu naenda TANROADS. Sisi wasafirishaji kumekuwa na kero TANROADS kupitia LATRA, kupitia mizani na demurrage. Mzani ukipima kibapo Misugusugu, ukapima Miseke, ukifika Iringa iko tofauti, ukifika Makambako iko tofauti. Kwa nini inakuwa tofauti?
Malizia, malizia.
Tunaomba mizani ilingane pamoja. Tunaomba customer care ya LATRA. Naomba wengine muendelee. Asante sana.